Ya Afrika ameingia fainali na furaha sana leo.
Bwana, ulikuwa unayatarajia haya?
Sana sana.
Huna wasiwasi na Yanga Afrika?
Nilikuwa na furaha, nilikuwa pia najua leo Yanga leo anashinda.
Hauna deni na wachezaji?
Sina kabisa. Sina kabisa leo kabisa. Leo na furaha kabisa nje ndani.
Kafa Marumo.
Kafa kabisa kiumbe.
Kafa Marumo Gallant.
Kafa Marumo. 2-1.
Njoo. Inakuwaje?
Bwana safi pia ali.
Shosho.
Shosho.
Bwana, Yanga anakwenda finali shekhe.
Sisi tunapiga nje ndani ndo kawaida yetu. Wananchi huo ukiingia kwenye kumaliza hawakuacha na kuangua kama vipele.
Huyu aliingia 18 ya mwananchi.
Ukaingia kwenye kumaliza mwananchi kabisa bila shaka yoyote yani.
Na uliyajua haya?
Niliyajua tangu mwanzo. Mpaka leo nimeona kwamba tunawapasua nje ndani.
Bwana, linakuja hili.
Hili linakuja. Linakuja.
Bwana kinyonge.
Apita.
Linakuja hili.
Shosho. Yani shosho.
Njoo. Linakuja hili shekhe.
Ah baba, wewe limeshafika hilo.
Ah, limeshafika.
Aha, mama kashasema. Mama kishasema kombe lije nyumbani. Mama anataka makombe, anataka tucheze kwa juhudi. Ndio maana kaongeza mzigo.
Bwana, waliopo nyumbani labda hawajui kwamba hapa Jangwani kiliumana.
Baba wewe, sitaki kusema. Baba nina furaha kwanza, nina furaha. Nina furaha sana. Kuna ndugu yangu hata Jimmy Kindoki yule akaenda South Africa yule. Alikuwa anafuata tangu asubuhi, anaondoka mpaka anafika South Africa. Mpaka leo akasema hivi, kuna washabiki wa Yanga bwana Kiingereza wakijui vizuri, lakini leo wamekijua Kiingereza. Akaomba hadi kuku kule. Lakini nimefurahia sana. Leo ushindi huu wa Yanga leo. Singida Big Star, Azamu, Azamu, Azamu ajiandae.
Azamu ajiandae.
Ajiandae. Tunamnyoa, tuna makombe yote Jangwani.
Ah, shehe aje mwingine. Hapa tunapokezana. Inakuwaje?
Oh, niambie.
Bwana mwanangu, Young Africans finali.
Hiyo haina kupinga. Hiyo tayari tushaingia. Hiyo tushalijua toka mwanzo wakati tunaanza mashindano, tulijua kabisa tunaingia finali.
Furaha yako ni ipi?
Ah, furaha yangu haielezeki. Ah, furaha yangu haielezeki kabisa. Mpaka dakika hii furaha yangu haielezeki. Haielezeki na furaha sio kifani. Na furaha sana. Na furaha kombe tunalileta msimu huu.
Ah, linakuja hili.
Kombe linakuja hapa. Kombe linakuja, tunalitangaza. Likija tutakodi helicopter. Tutakodi helicopter. Tutaenda kusimama pale Msimbazi. Tunakaa pale mpaka mafuta yanaisha ndio tunarudi.
Bwana, shughuli hii ni nzito. Bwana njoo Tolo. Oh, inakuwaje?
Mabingwa, mabingwa, mabingwa. Nasema hivi, ili kombe lazima lije nyumbani. Mabingwa tunaweka historia. Historia mpya inaandikwa ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaleta kombe la shirikisho nyumbani kwa mara ya kwanza.
Hii ni vibe la Young Africans. Bwana, inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje?
Kama dawa.
Shosho.
Mia mia mwanangu.
Yanga anakwenda finali bwana.
Tunaingia finali na kombe tunabeba. Uwezo tunao, timu tunayo, viongozi imara.
Uwezo mnao? Unasema
tuna kila kitu na tuleta kombe nyumbani. Tuna uongozi imara, tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna wachezaji imara, quality. Anatoka mtu anaingia mtu.
Kumbe haya uliyatarajia?
Nilitarajia kwa sababu usajili ulikuwa mkubwa. Tuliweza kupambana na TP Mazembe kuleta mchezaji. Tulishindana na TP Mazembe kuleta Musonda. Musonda yeye katupa timu, katupa ushindi. Tuna top scorer.
Bwana, mrembo mwanadada. Bwana, hili ni vibe. Wananchi hawaelewi. Hawaelewi kabisa. Ni furaha ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine ni historia ya kipekee sana. Sikia hii. Bwana, mambo.
Sisi tuna tajiri kweli wa mpira. Hatuna tajiri wa kulalamika. Akitoa pesa alalamiki. GSM ndo tajiri kweli wa mpira.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna mama mama. Mama, mambo vipi?
Yaani nina furaha kubwa. Nasikia kama pressure. Nasikia kama pressure. Sijaamini kilichotokea.
Yanga anaenda finali.
Yanga kufanya mambo makubwa. Na furaha sana.
Afrika imesimama kwa Young Africa.
Tunatoboa.
Mnaleta kombe.
Tunatoboa.
Kombe linakuja.
Kama kawaida. Kama kawa.
Hichi kiburi cha kuamini kombe linakuja mnakitoa wapi nyinyi?
Kwa sababu timu yetu nzuri. Timu yetu nzuri. Tuna uhakika. Hatuna baya.
Young Africans yao bwana. Bwana, watu wanazungumza mpira. Hapa Jangwani kimeumana. Kila mtu ana imani na Young Africans kulileta kombe la Afrika. Bwana, Shehe, mambo vipi? Sogea hapa, sogea hapa. Vipi Shehe, umbeba nini huko?
Nimefurahi sana leo.
Inakuwaje?
Nimefurahi sana.
Umefurahishwa na nini?
Young Africa.
Nini tena?
Kwa kushinda ushindi.
Ushindi wa goli mbili.
Kwa goli mbili.
Uliyajua haya?
Sikuyajua.
Kutarajia?
Sikutarajia kabisa.
Kombe la Afrika linakuja?
Linakuja. Linakuja baba. Linakuja. Tuna timu nzuri sana. Kuna Mayele, kuna Diarra. Ongea Yanga!
Oya, huyu bwana, mimi nataka tuelewane. Mzee wangu, Yanga imeenda fainali. Pengine atakutana na ASEC Mimosas ama na timu kutoka Algeria. Je, mnaamini kombe linakuja?
Bila wasiwasi yoyote kombe linakuja. Kwa mpira huu tunaocheza sisi, wale watu babaishi, kwa sababu tumeiona kwenye nani yao, tumewaona na Nabi anajua jinsi ya kubadilisha mchezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kombe linakuja hapa kwa Mkapa. Hatuna wasiwasi wowote tena, mapema tu. Mapema sana tu wanakuja.
Bwana, wameshindwa wengi kwenye hili taifa kulileta hilo kombe. Ameenda mara nyingi sana Simba ameshindwa kulileta. Nyinyi kiburi cha kuleta kombe mnakitoa wapi nyinyi?
Simba kwanza ni watoto wetu. Wakae wajue Simba ni watoto wetu. Hawawezi kucheza mashindano haya. Tumewaonyesha kwamba sisi tuna uwezo. Sisi uwezo wetu mkubwa. Ila hapa walikuwa wa madudu yako hapa Yanga. Madudu baada ya kuondoka, sasa hivi mafanikio tunayaona haya hapa. Tunamshukuru DSM kutuletea watu wazuri, timu yetu mzuri, kocha mzuri, tunaendelea. Fainali tukutane kwa Mkapa.
Wananchi hao.